Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wafuatiliaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV. Kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 26 tutakuwa na muhadhara pale Dodoma mjini, mtaa wa Kikuyu, na wahadhiri mbalimbali watakuwepo. Mmoja wapo ni Ustadh Shafi, Ustadh Mazinge, Ustadh Ibrahim Bakos pamoja na Sheikh Suleiman Mbogo, na pale tutakuwa kwa muda wa siku 4. Kwa hiyo mfuatiliaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV, tunataka tulale, tule na safari. Kwa hiyo unaweza kuchangia Ustadh Shafii Online TV kupitia namba hizo hapo. Unaweza ukachangia msafara mzima ambao unaenda kutetea dini yetu ya Kiislamu. Shukrani sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na inshallah tarehe 22 tutakuwa Dodoma, natamani tuende naye akaonyeshe vitu inshallah.
Mchungaji Kesi, ninaangalia hapa Ustadh Shafii Online TV, na wewe karibu.
Au simama hapa hapa. Leo nimesoma katika TikTok, Rais wa Uganda anawaita mitume wa Tanzania kina Mwamposa na wenzie waende kule wakaponeshe Ebola. Kaambia nyie mitume wa Tanzania njoni huku, Ebola inamaliza watu. Haki ya Mungu, wallahi wa billahi. Hapa haendi mtume yoyote. Hapa hapa wagonjwa wako hospitali, wao wanafanya mikutano. Nyie si mnaponesha mtu si ana jicho, si mwende hospitalini. Kwa hiyo rais wa Uganda amewaita haya mitume wote wa Tanzania, Mwamposa, Mwakifutufutu, Mwakipesile, Mwakimwinyumwinyu, sijui nani, njoni huku Ebola inatumaliza. Haendi mtu. Fanya mchezo wewe. Ujanja tu mnawatapeli watu, mnaleta ujanja kwenye maradhi ya watu. We angalia, angalia ni kazi tuliifanya hapa wiki. Hawa watoto hawa wanalala hoi hawa. Sisi wenyewe. Allah atufanyie wepesi katika mambo yetu. Allah aufanye mji wetu huu wa Kondoa uwe mji wa amani na salama. Allah ajalie kila wafanyabiashara Mwenyezi Mungu awaongoze katika biashara zao. Allah ajalie watoto wetu hawa tunaofanyia dua, Mwenyezi Mungu awakinge na mabalaa ya wachawi na wanga, na awakinge na maradhi, na awape umri hata tutakapokuwa makaburini kwetu. Watoto hawa tuliowafanyia dua waje kwenye makaburi yetu watuombee dua. Semeni amin. Sijasikia, semeni amin. Na Allah ajalie kina dada wote, kina mama wote ambao wanahudhuria katika kikao hiki toka tumeanza mpaka tutamaliza, tunakuomba Allah, kina dada ambao hawajapata ndoa wapate ndoa na wastirike kama walivyostirika wengine. Semeni amin. Kina mama ambao wameolewa, Mwenyezi Mungu tunakuomba uwalindie ndoa zao, wasifakareane, uwaweke mbali na mashetani, uwaweke mbali na ibilisi. Na tunakuomba ya Rabbi, nyumba zote za mji huu zitie neema kama ulizotia katika waja wako waliotangulia. Kwa hiyo leo mimi siongei kwa sababu shekhe ana dua na mna dawa, shekhe anataka kusema, isipokuwa kuna kitu kimoja tu. Siku mbili zijazo hapa tutafanya mchango mkubwa sana. Jirani yetu hapa katika mji huu kuna misikiti inajengwa. Sadaka itakayopatikana yote tutapeleka misikitini. Semeni inshallah. Ukijiona we kujenga nyumba ya Allah, acha. Kama uwezi, acha. Huyu sio babu, huyu mtoto. Tumeelewana? Natoa oda kabisa kwamba tutasimama hapa, kuna misikiti inajengwa Kondoa. Sadaka itakayopatikana hapa yote tutaipeleka katika misikiti hiyo. Semeni inshallah. Ukijiona utadhulumiwa kujenga nyumba ya Allah, kutoa buku unadhulumiwa au 2000, acha. Yaani muadhara huu tunataka uwe wa mfano. Toka miadhara imeanza hapa, Muhadhara huu uwe wa mfano. Semeni inshallah. Wazee tutakuchangisheni, wacheza bao na drafti tutakuchangisheni, kina mama tutakuchangisheni. Ukiona unadhulumiwa acha, na inawezekana siku hiyo hiyo ikawa ndio siku yako ya kufa. Unaacha kutoa, Allah anachukua roho yako. Inawezekana, haiwezekani? Ngoja, mbona mtaki kujibu? Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana. Mbona kwingine tunachangia harusi, tunachangia kitchen party, tunachangia sijui nini, tunachangia nini vingine tunachangia. Kwa nini Allah hatumchangii? Na sio kama ana shida. Allah ana shida. Eti weshe, Allah ana shida. Ngojeni kuulizeni, hivi Allah akitutaka tufe wote leo hapa Kondoa, sisi diwani, mkuu wa wilaya, mapolisi, sijui wafanyabiashara wote, matajiri, maskini, akitutaka leo tufe hapa, tunakufa hatufi? Wala hakuna kumuuliza kwa nini tumekufa. Tumekufa kwa sababu yeye katuumba. Ngoja nitoe mfano, ngoja nitoe mfano. We dada, umeenda dukani umenunua dela lako, umelivaa we limechakaa, ukaanza kulipigia deki. Kuna mtu atakuuliza? Ngoja, mbona mtaki kuja? Kuna mtu atakuuliza? Nani anakuuliza? Kwa sababu umenunua mwenyewe hela ya kwako. Nani atakayemuuliza Allah wakati we umeumbwa bure na hujajaza fomu? Kwanza mnanielewa mnielewe? Wangapi wananielewa? Mkono juu. Tuteremshe, tutaelewana tu. Na ndio maana nikatangaza dua siku nne hapa. Dua ya kwanza wafanyabiashara, dua ya pili waliooa na kuolewa, dua ya tatu ambao hawajaolewa na hawajaoa, dua ya nne tutamaliza kwa ajili ya nchi yetu. Allah ajalie nchi yetu mpaka kiama kije, isije ikatokea vurugu ya aina yoyote. Semeni inshallah. Ngoja nikuulizeni kina dada, ngoja nikuulizeni. Ikivurugika amani hapa Kondoa, mtawapa waume zenu amuwapi?
Mimi naitwa Bwana Ayubu Hamisi Chikwalu. Umenielewa eh? Naangalia Ustadh Shafii Online TV. Hiyo bila kuwa na shaka, karibu sana nakaribishwa baba. Bila kuwa na shaka. Angalia kwa bwana mkubwa Shehe mkubwa Shafi. Ukitaka kusoma, ukitaka kujua, njoo kwa Ustadh Shafi. Hiyo ndio nyumba ya imani na nyumba ya elimu.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟